We wadau na wadaku, shortly after two Mother's Day imeshatupaa, Biko ameamua pia yeye atanyamazia, ameamua pia yeye ataongea, atajibonga, na pia yeye itabidi watu wame understand ni nini ina happen. Since they are silent, since everything is silent, wa post wafanye kitu yote, kila mtu anapost vitu zake. Ninawaambia saizi ameamua pia yeye kuongea. The post pia yake ya post hivi recently, hiyo post inakuambia kila kitu enye imefanyika. Kila kitu. Na yani hiyo post inaashiria kila kitu. And according to the way anajibu fans pia pale kwa comment section, inakuambia kabisa these people kuna something inahaidiwa behind the nini, behind the cameras. And again, side ingine Keshi na yeye pia ameamua pia yeye pande yake hata kaa kimya. Yeye pia ameachilia something yenye imeshtua kila mtu. Kila mtu ako like mbona Keshi amepost hivyo? And we guys, hii family iko na a lot. Yani hii friendship yao iko na a lot because ilianza na Maureen, ilianza na ni Jing'ang'a. Ilianza na Jing'ang'a. Ikaanza na nani? Ikaanza na ikakuja na Maureen Ngigi. Saizi imekuja ni wao. Sasa tunangoja kina Hezron, tungoje tusikie wao yao ni nini. Hatusemi tunafurahia breakups, but yani kulingana venye mambo yanajipanga ndio venye yeah. Alafu unaona wenye walijitoa kwa hiyo couple kitambo kitambo wako sawa. Mtu kama kina Nyathira na Nebs walijitoa kitambo wako sawa. Wako sawa maisha yao. Kioko na nani na Wambo walijitoa kitambo sana wako sawa na maisha yao inaendelea vizuri. So hao wenye bado wako pamoja hao kujifanya wanatembeleana, Hapo ndo kuna shida. Hapo ndo kuna, I think wana incite each other. Mimi sijui ni wana inciteana ama ni form ni gani sijui. Anyway, lakini chini zinasemekana Keshi Biko ako na mimba. Zinasemekana ako na mimba. Mimi swali yangu ni moja. Hata mtu kama ako na mimba, hata kama ana hide mimba, ukihide mimba, hakuna mtu akuja kukupiga picha, lakini bwana wako akipost kitu, uko able kwenda ku like hiyo picha ya post ama ku comment kwa hiyo picha. Na according to tunajua Keshi na Biko ama tunajua hawa wasanii wote wenye tumewaona, mabwana zao wakipost kitu ama ma girlfriends zao wanaenda wana comment. Niambieni kama nadanganya. Lazima a comment hata kama ako kwa bed ya kitanda, maybe kama ako ile hali mbaya ile yenye haiwezi amka, lakini tu hali ya kawaida anaamkanga, anaenda mpaka hadi ana comment, hadi ana post vitu zake kwa nini zake, kwa platform zake, kwa accounts zake, kama ni Instagram, kama ni wapi ana post. Niambieni kama nadanganya. Again, huyu Keshi na Biko hao wamenyamaza tu. Keshi juzi Biko amepost picha. Hata si juzi, ameanza kupost like a month ago. Huyu Biko anapost vitu zake tu, vitu zake, maisha yake, vitu zake yenye anafanya, akienda kutembelea kina Komiso, anapost nini nini, lakini hakuna siku uliona nani alienda akanini. Keshi amelike ama kucomment. Hakuna. Hiyo inafaa ilete kitu kwa kichwa yako. Hakuna ule mwenye anasema oh wewe unawadanganyia. Ah ah, sio wadanganyi, ilete kitu kwa kichwa yako. Again, Keshi na Biko hawajaika bila kupost ati kwa YouTube yao, ikae tu hivyo imekaa tu ndee bila kuwa post, bila kupost anything. Wanapostingi. Wakikaa kama ni wiki moja, ya pili lazima wapost video. Hivyo ndo wanakuanga, wanapostingi. Na hivyo ndo wenye ilianza kwa Jing'ang'a na nani? Na Maureen Ngigi. Walianza kukosa kupost. Wakaanza wakakaa bila kupost kabisa, tukashindwa kwani Jing'ang'a na nani mbona wapostingi? After 2, 3 months wakuja wakatuannounceia break up. Sasa ukienda pale kwa Biko ukiangalia comments za post zake ya post, utakuta mtu Keshi ako wapi, lakini ajibingi, yeye ajibingi. Ukienda kwa Biko, ukienda kwa Keshi unasikia Biko ako wapi, mbona mpost video? Ajibu, either ajibu ama awaambie tu soon tutakuja. Niliona amejibu wawili watatu akisema soon tutakuja kupost. So inasemekana Keshi na Biko walikosana 2 months ago ama 3 months ago huku nyuma. So Keshi akaenda kwao na hakujua kama ako na mimba. Hakujua kama ako na mimba, akienda wakikosana, akaenda kwao. So vile hakujua kuna mimba, sasa akiwa nyumbani kwao ndiye akaanza kugonjeka kidogo, akajua oh kumbe niko na mimba. Akaenda usia akapima nini, akapatikana ako na mimba. Ukumbuke ako wapi? Ako kwao. Amekaa kwa boyfriend na girlfriend miaka ngapi? I think ni sijui ni 6 years ama ni 7 years. Wamekaa kwa girlfriend. Wamekaa by the way, wamekaa hata ni 10, wamekaa sana. Hao watu walianza kudate kama bado ni wadogo sana wakiwa shule. Again, After kugundua kuna mimba, sasa hiyo kitu inaendelea hapa ni nini? Wazazi wanakuja pamoja wa solve hizi maneno. But hawa wawili bado wako na ile vuta ni kuvute. Keshi bado ako kwao, ako na mimba, ako kwao, ako na mimba. Hiyo nayo ni ukweli, Keshi ako na mimba. Again, huyu Biko yeye sasa anaishi peke yake. So ndio unaona sasa anapata nguvu ya kwenda kutembelea ma friends wake. Wewe ulikuwa unaona Biko akienda kwa commentator kufanya nini? Hebu niambie. Hukuwa namuonanga. Si mimi sijai, by the way, sikuwa naonanga kwa kila saa wakiwashina kutembelea kwa shoot video, sijai waona ati mara ameenda tu kwa comment kulala. Ah ah. Ati uone ati mara ameenda sijui kwa marafiki zake. Ah ah, hakuna. So, yeye saizi Biko ana enjoy life. Saizi wazazi wako kwa ile solving process. Wana solve huku, wana solve, wazazi wanaitwa wafanye nini, wafanye nini, wakae chini wa solve kama wazazi. Waone venye mambo itaenda. Wazazi wa Keshi, wazazi wa Biko, especially wazazi wa mama. Mama ya huku ana complain, mtoto wangu umekaa na yeye sana, umempatia engagement, mpaka umempatia na mimba, sasa hizo sasa wana claim amemfukuza. Hivyo ndio inasemekana za chini. Hizi ni za chini chini. Usinikujie hapo chini uniambie sijui nini. Hizi ni allegations. Hizi ni allegations. Sijasema ni real, ni allegation. Kuna mtu wa karibu na wao ndiye ameniambia. Na mimi juu mimi sija prove, sasa siwezi sema ati ni real. Mimi nimekuja tu sasa kuwaambia. Mkae mkijua, wale wanashinda wakijiuliza maswali hapa na pale, hapa na pale, ni nini itakuwa inaendelea. But deep down these people, ni kama kutumiana. Mimi niko na advice, acha niwaambie. Na sisemi kwa ubaya, hii ni advice yangu, nitaambia wasichana hapa. Ukitaka mwanaume akupende na akuoe. Okay, marriages zinakuwa na a lot. Unapata mmeoana, mmekosana, nini, vitu kama vitu zinatokeanga. But keep yourself. Usilale na mwanaume yoyote kama hajakuoa. If that guy anakupenda vizuri, hata we guy mwenye uko hapo nje, if that woman loves you, hata kubali ulale na yeye, na pia wewe pia huwezi lala na yeye haraka haraka hivyo. Lazima mtachungana, mtajichunguza chunguza, muende kwa wazazi, muintroduce, yani mfanye mko mnatembeleana, lakini si kutembeleana ati mnakaa pamoja private part, private ni place peke yenu wawili mnadinyana. Hakuna vitu kama hizo. Ni kukaa kwanza muangaliane, like hata aia mpimane ndio mpange wedding. Hapo inafanyanga mwanaume anakuwa na ile tamaa ya kukuoa, cause yani ako na tamaa ya hata ya kulala na wewe, ako na tamaa ya kulala hata na wewe juu mmejikeep, mko sawa. Unaelewa guys? Lakini wewe umeweza kulala na yeye tu, mmekutana na yeye hivi kidogo, bado mko shule, mmeanza kulala. Wewe niambie, alafu nitarajia ati huyu mtu akuoe, ati atanioa na wedding, amenipatia engagement ring. Hata hiyo engagement utakaa nayo kwa mkono miaka yote. Hata kuoa, atakuoa saa ngapi? Na kama ni hiyo kitu anaipiga kila siku. Ni nini ingine different unataka aende aone? Niambie tu, tuambiane tu kweli hapo kwa comment. Ni nini different unataka aende kuoa? Nini different? Kama ni kumpikia na mpikianga, kama ni kufua na mfulianga, kama ni nini mnafanyanga pamoja. Unataka nini ingine aende kuoa? Unataka anafaa nioe na harusi. Sijui nini nini. Mwambie tu bwanangu peleka mahari kwetu. Si ati useme ati akuoe na harusi. Ambie tu bwana yangu umenioa, peleka mahari kwetu. Simple. Juu to be honest, hata kama ni wewe, wewe niambie, huyu mtu umeishi naye miaka yote, nini mnaenda kuoana mfanye? Sema tu muende kwa wazazi wenu mwalalishe ndoa yenu. Mseme tu tuende kwa wazazi, kama ni mahari mtoe, mwalalishe ndoa. Simple. Blessing, subscribe the channel.